Ya taifa ya shule ya upili yanaelekea kufikia tamati huku nusu fainali za soka zikitarajiwa kusakatwa hapo kesho katika kaunti ya Kakamega. Mwandishi wetu wa michezo Nzuki Alan ambaye amekita kambi katika maeneo hayo atupa taarifa hiyo kikamilifu.
Mabingwa wa taifa wa mchezo wa raga ya wachezaji wa saba kila upande, Bwake Boys watachuana na shule ya upili ya Musingu katika hatua ya robo fainali ya michuano hii ya taifa baada ya kuibwaga Kitondo alama 26-5 katika mchuano wa makundi.
Hii muda pia, hii time pia bado tunainua hiyo trophy na tunaidai. Wale wenye wamekuja, si tuogopi intimidation, but tuko na ile confidence.
Kombe la kitaifa, unajua kila mmoja, kila shule inataka kutushinda sisi. Kwa hivyo ni pressure ya juu zaidi, lakini tunajaribu. Vijana wako calm na wanajitahidi, wanasema wanaendea kombe hili.
Upande wa wasichana, Itigo Girls wakiongozwa na Celestine Awino waliibwaga Mura Girls alama 19-5 kwenye uwanja wa Bullring.
I like that we enter the East Africa, we go play for the Kenya team, and in future I would like to play for the Kenya team, Kenya Lioness. That's my goal now as a player. That's what I want.
Katika soka, mabingwa watetezi Highway walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Serani, huku Jopo wakiibuka na ushindi wa mabao 3-1 mbele ya Kariangari.
Kwa boys, aim yetu ni kushinda hii nasho. Tupeleke pia pale shule, si ndio? Itakuwa ni history tumemake. Hiyo ndio aim yetu. Aim yetu ilikuwa tutoke pale zone na tumeicheza hata stage, si ndio? Tumeanza na zone, tukakuja sub county, county hivyo, si ndio? Sasa ndio tumefika hapo, si ndio? Sasa ke tunawaahidi nationals tunawaletea, si ndio? Alafu pia hiyo East Africa. Hawezi toka huko alafu wakuja ichukue Kenya, si ndio? Tunawaletea pia hiyo kwa mafans wetu.
Fainali za michuano hii itaandaliwa hapo kesho, huku mabingwa watetezi Highway wakichuana na wenyeji Musingu kabla ya Jobo kumenyana ana kwa ana na mabingwa wa Nyanza Agai Mixed katika kaunti ya Kakamega. Nzuki Alan, TV47 Michezo.